Na mbona unakaa kama unatetemeka? Huyo ni muoga kweli, anaitwa Odongo. Ndugu yangu, usipokuwa Muislamu hatari sana. Usipofuata Uislamu mwisho unapelekwa jikoni, kwa sababu Uislamu ndio dini ambayo inapeleka watu kwenye uzima. Odongo anababaika bila shaka. Kwa nini bado ubabaike? Sifuate dini ambayo unajisikia mwenyewe, hata ukizungumza unaona kweli uko katika haki. Hebu nione Wakristo wa kweli.
Mimi naitwa Morris. Morris.
Morris, umeamua kusilimu au bado?
Nampenda Yesu sana, yenye mimi ni mfuasi wa Yesu sugu.
Wewe ni mfuasi wa Yesu sugu, unapenda Yesu sana. Hivi Morris, una swali la kuuliza Waislamu?
Nina swali ya kuuliza.
Sawa, uliza.
Nauliza hivi, manabii wote wa Mwenyezi Mungu, Musa, Elijah, Yesu mwenyewe, baada ya hao kuenda mbinguni, walirudi wakaonekana tena.
Ndio. Aha. Ndio. Kama wakaonekana.
Kama ile siku ya Transfiguration in the Bible, kama unajua. Ile siku Yesu alikuwa akiongea na Musa na Elijah.
Unajua Daudi? Unajua Daudi?
Daudi, namjua.
Ni nabii wa Mungu. Ni nabii wa Mungu.
Ni nabii wa Mungu.
Alionekana.
Ngoja kwanza nimekuuliza hao.
Kuna wana wako ambao
Iko wenye nimekuuliza.
hawa watatu tu.
Ndio nilikuwa na swali, ni Elijah, Musa walionekana.
Aha. Ndio. Ndio.
Yesu pia baada ya kwenda mbinguni, Stefano akipigwa mawe, mbingu ilifunguka akaona Yesu kama amekaa kwa mkono ya nini ya Mwenyezi Mungu.
Sijaona hapo.
Hiyo naweza kutafutia kwa Biblia tu sasa hivi nisomee.
Nitafutie, maana sijaona kama hiyo.
Ndio je, nilikuwa nauliza Muhammad baada ya kuenda aliwahi onekana ama baada ya chini anangoja siku ya ufufuzi?
Na ndio nikakuuliza hivi. Ndio nikakueleza hivi. Kuna Daudi ni nabii alikufa hapo hajaonekana. Kuna Ibrahimu ni nabii alikufa hajaonekana. Kuwa nabii ufe kuonekana sio lazima.
Hapo ndio umekuja mzuri mwalimu wangu. I think ulinipea Qurani ya Kizungu, nimeisoma sana.
Ndio.
Iko Qurani mahali anasema iko manabii Mwenyezi Mungu aliinua zaidi kushinda manabii wengine.
Ni kweli.
Sasa hao si tukisema Yesu ako hapo, Elijah ako hapo, Musa ako hapo, ni makosa?
Si kweli. Si si kweli. Si kweli.
Haya, wenye waliinuliwa zaidi, ngoja kwanza, wenye waliinuliwa zaidi kushinda wengine ni wakina nani?
Pewe maiki. Pewe maiki 15:24 Mathayo.
15:24 Mathayo.
Mathayo 15:24.
15
Huyu ni mfuasi sugu wa Yesu. 15:24 Mathayo.
15:24 inasema hivi: akajibu akasema,
Ndio. Aha. Yesu anajibu anasema, sikutumwa
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
wapi? Pelaiki. Yesu anasema hakutumwa isipokuwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba gani?
Israeli
Patie hiyo maiki. Qurani 7:158.
Qurani 7:158
158. Tuko kujibu swali lake.
inasema hivi: sema ewe Nabii Muhammad,
Inasema nini? Sema, ewe Nabii Muhammad, enyi watu
enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
mpe. Muhammad anaambiwa aseme yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa watu.
wote
Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa wana.
hapo umesema.
Hapana, andiko limesema 15:24 Mathayo, rudia, mimi nimesema. Morris, usinitie maneno kwa mdomo wangu. Hiyo ni Biblia imeandikwa ikakauka, sikuandika mimi.
Inasema hivi,
Ndio.
Yesu akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Sikutumwa nini mpe. Yesu anasema hakutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba gani?
Waisraeli.
Na Muhammad anasema ametumwa kwa watu.
Mwalimu, aongee kwa watu wote na ila swali.
Sasa kati ya aliyetumwa kwa Israeli na aliyetumwa kwa watu wote, nani ameinuliwa juu?
Umeona mwalimu, iko swali nimekuuliza na haujanijibu.
Ndio.
Mimi nimekuuliza, Yesu baada ya kwenda alionekana mbinguni. Iko mahali Muhammad baada ya kukufa, nitolee tu andiko kwa Qurani sababu Biblia iliandikwa mbele.
Mimi
Aliwahi onekana hata mbinguni, ako mbinguni.
nimekujibu. Wewe ndio hautaki kupata jawabu, ukarukaruka. Nimekwambia sio lazima kila nabii akufe arudi aonekane. Anaweza kufa ikawa atafufuliwa siku ya Kiyama. Na nikakueleza mfano kina Daudi, Ibrahimu na manabii wengine, na Muhammad yuko ndani kuonekana. Unajua Yesu hajakufa. Yesu anaonekana kwa sababu hajawahi kufa, na hajawahi kufa na atarudi tena, lazima tutamuona kwa sababu Yesu hajawahi kufa.
Na Musa na Elijah.
Hata Musa hajawahi onekana, alikufa akazikwa na hiyo ikaisha. Nionyeshe mahala Musa ameonekana baada ya kufa. Hakuna kitu kama hiyo. Musa alipokufa amekufa, imeisha. Nani ako na swali? Wewe, nani ana swali hapa? Naomba nipate yule dereva wa tuktuk kule. Habari gani? Wewe mwenye shati ya stripes, karibia sana, karibia na naomba ukaribie kidogo. Na kuomba ukaribie, ule naye alikimbia. Ushindwe. Ametoroka. Hebu nione Waislamu tena mkono yao juu. Kama Muislamu mkono juu. Yule ameenda semina. Kama Mkristo mkono juu. Wewe silimu bwana, unainua mkono ya nini? Kuja ukuwe Islamu hapa. Ndio Islamu lea. Wewe kuja tukusilimishe, maneno tumalize. Njoo. Njoo usilimu. Usifuate dini ambayo haina mwelekeo. Wewe ndugu, njoo nikusilimishe. Huyu ndugu mwenye shati hapa anakimbia. Wewe njoo nikusilimishe huyu, kuja usilimu. Wewe sio yule, wewe huyu aje silimu. Patie huyo mic.
Mwalimu, nimepata.
Waliojua kwamba Uislamu ni dini ya kweli.
Mwalimu, nimepata hiyo kitabu.
Musa alionekana.
Haya, Mathayo, anzie Mathayo 17 from 1 mpaka 5.
Verse 1. Haya.
Na baada ya siku sita Yesu akawatoa Petro na Yakobo na Yohana na nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faraghani.
Ndio.
Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye.
Hapo mwalimu, umesikia? Nikatokezea nani na nani?
Musa na Elia.
Hapo ndio nilikuwa nauliza Muhammad baada ya kuenda.
Muhammad hakutokea na hajawahi tokea. Sasa
Sasa hapo tutajua bado anangoja siku ya ufufuzo ndio aende mbinguni ama ako mbinguni.
nani?
Muhammad.
Ndugu yangu, hebu nikuulize, mtu akifa nini inazikwa?
Mwili mbinguni.
Roho inaenda wapi? Kwa hivyo roho ya Muhammad iko wapi?
Ndio nimekuuliza amewahi onekana?
Wewe roho umekiri inaenda wapi?
Mbinguni.
Kwa hivyo roho ya Muhammad iko wapi?
Haina proof.
Hawacha kucheka.
Na ndio nataka unionyeshe proof.
Kwani roho kawaida, mwili kawaida unaenda kwenye ardhi unakuwa mchanga, roho inamrudia nani?
Mungu
Kwa hivyo roho ya Muhammad iko wapi?
mbinguni.
Swali lingine.
Ndio maana mimi nakuuliza hivi mwalimu, tunataka proof. Hata Yesu mahali penye anaonekana akiwa mbinguni akikaa na Mungu pia Anakutolea tu.
Na ninakueleza kwamba Yesu anaonekana kwa sababu hakufa, ndio anaonekana akiwa kule mbinguni.
Na Musa je?
Yuko hai.
Musa.
Musa roho yake ilikuja.
Aya, na roho ya Muhammad imewahi rudi?
Amini nakwambia itarudi, iko mbinguni, imekaa na Mungu kule. Haina haja ya kurudi duniani.
Iko andiko.
Asi wewe mwenyewe unajua roho inaendelea kwa Mungu. Unaona? Hiyo ni kitu iko wazi. Ukisoma Mhubiri 12 nadhani 12, roho mwili kurudia nchi kama ilivyokuwa, na roho kumrudia Mungu aliyoiumba. Roho zote zinarudiki kwa nani?
Kwa Mungu.
Hivyo ndivyo iko wazi.
Aya, mwalimu, nina swali lingine.
Na ulete maswali ambayo yataleta faida ambayo itakufanya usilimu.
Sawa sawa. Aya, wacha nikuulize swali.
Ndio.
Mimi wewe ulinipea Kurani ya Kizungu, nimesoma, nimestadi, si kitabu mbaya, ni kitabu ya Mungu.
Ndio.
Lakini ukilinganisha na Biblia unapata Kurani ni kama tu kitabu ile ya wanabii kama Ezekieli ama Yeremia ama Isaya.
Ndio.
Sababu ukitaka hata kusoma historia ya Ibrahimu, Kurani inaguzia tu, lakini haijatoa kwa utaratibu kulingana na Biblia vile na ilitoa kuanzia vile Abraham aliitwa kutoka Uru na Mungu, na story ya Ibrahimu yote ukitaka utapata kwa Biblia.
Ndio.
Kurani imeguzia tu. Aya, ukitaka zile story ya Nuhu utapata kwa Biblia, safi sana. And the story of creation, ile story of creation Biblia imetoa mzuri sana hizo nini,
Uongo. Biblia story ya creation haijapatiana vizuri, imepeana vibaya sana.
imetoa mzuri.
Imetoa vibaya sana Biblia.
Aya, mwalimu,
Story ya creation ndani ya Biblia ni hadithi kama ya sungura mjanja, pauka pakawa, sio maneno ya Mungu. Habari za uumbaji katika Biblia sio maneno ya Mungu.
ni maneno ya nani?
Kwa mfano, wewe Mike, msomaji, twende katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 3:6 kama sikosei.
Mwalimu, Mwanzo 3:6.
Ndio.
Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho.
Aha. Ndio. 3:8.
3:8.
Ndio.
Kisha
Sikiliza maandiko. Kisha
wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga.
aha, huyu ni Adam na Hawa wakasikia sauti ya Mungu akitembea bustanini. Hatujui Mungu anatembea vipi. Biblia ndio inasema walisikia sauti ya Bwana Mungu akitembea. Waliposikia sauti ya Mungu,
Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustanini, Bwana Mungu asiwaone.
ndio, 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 mpe. Adamu aliposikia sauti ya Mungu anatembea kule peponi ama bustanini, walifanya nini?
Sawa, walijificha.
Walijificha Mungu asifanye nini? Hiyo iko na pesa sana.
Yeah.
Walijificha Mungu asifanye nini?
Asiwaone.
Swali tunauliza, je, walipojificha Mungu aliwaona? Mpe maiki.
Bwana Mungu akamwita Adamu
Ndio. Akamwita Adamu,
akamwambia, uko wapi?
mpe. Mungu anamuuliza Adamu, uko?
Kwa wapi?
Anamuona wewe?
Mwalimu hapo, wacha nikwambie. Ngoja kwanza.
Nakuuliza hivi, anamuuliza uko wapi? Anamuona.
Mwalimu, hiyo swali kulingana vile unachukua sio hivyo.
Amina, nakueleza historia ya Adam na Hawa na uumbaji katika Biblia haiko sawa.
Sikiza nikwambie. Haujaelewa hapo mwalimu wangu.
Hebu nieleweshe.
Adam na Hawa kwa mafikirio yao ya kibinadamu walikuwa wanafikiria wamejificha kwa Mungu, au mafikiria yao, but Mungu alikuwa anawaona, sababu Mungu ako kila mahali, anaona usiku na mchana. Sasa ni mafikirio
Haya, Mpe huyo maiki. Anauliza aliyeandika kitabu cha Genesis 8:8 Yeremia.
8:8 Yeremia inasema hivi, 8:8 Yeremia
Ndio. Yeremia 8:8.
inasema, mwasemaje?
Ndio. Mwasemaje?
Sisi tuna akili
Sisi tuna akili
na Torati ya Bwana tunayo pamoja nasi,
na Taurati ya Bwana tunayo pamoja nasi, lakini tazama
lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imefanya kuwa uongo.
mpe. Kumbe Taurati ambayo yote ni kitabu cha Musa ndicho kinaitwa Taurati, imeingiliwa na kalamu yenye uongo ya kina nani?
Mwalimu.
Kalamu yenye uongo ya kina nani?
Mwalimu.
Mimi nasoma maandiko, wewe unaniita.
Mwalimu, I think ukisoma Quran wamekubaliana na kitabu cha Torati, Injili na kitabu cha hiyo ya
Iliyo sahihi sio kila Taurati ama kila Injili. Injili iliyo sahihi na Taurati iliyo sahihi. Mpewe maiki.
Sasa nina swali ndio nipee mic. Sasa Nabii Musa aliandika mambo ya uongo?
Mpewe maiki. Musa kwanza siye kaandika Taurati. Ukituambia Musa kaandika Taurati, utakuwa unaenda kinyume na tuuliza kama Musa aliandika mambo ya uongo. Sikiliza vitu si za kawaida. Kitabu cha Kumbukumbu la Taurati 35 mstari wake wa 4 kama sikosei.
Kumbukumbu la Torati,
Habari gani ndugu? Huyu ujambo, njoo unisalimie bwana. Maneno ya Mungu. Kuja unisalimie Doji. Njoo, njoo. Kweli unaniogopa? Vipi habari yako?
Nzuri.
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Samuel Odhiambo.
Samuel Odhiambo. Njoo Samuel usalimie hawa wazee wetu hapa. Palikuwa na mtu mmoja jina lake Samueli, alisikia sauti iki karibu sana, karibu sana, karibu sana. Iki mwita Samueli, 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 Samueli. Karibu Samueli, soma andiko
Kumbukumbu la Torati
34:5 ama 35:4. Aha, ndio.
34:5. Basi Musa mtumishi wa Bwana,
Sikiliza, kitabu tunasoma, mpe maiki. Kitabu tunasoma ni kitabu cha
Kumbukumbu la Torati
Taurati, iliandikwa na nani kwa imani yako?
na Musa
Sasa sikiliza vitu, teremka chini.
Bwana Musa mtumishi wa Bwana
Bwana Musa mtumishi wa Bwana akafa huko mpe.
akafa huko katika nchi ya Moabu
Ndani ya Taurati imeandikwa Musa mtumishi wa Bwana akafanya nini? Akafanya nini?
Akakufa.
Anayesema Musa alikufa ni nani? Na aliyekuwa mwandishi ni Musa. Ama unaweza kuandika ukiwa maiti? Sio yeye. Na kuuliza hivi, unaweza kuandika ukiwa maiti?
Mwalimu,
Chukua maiki msomaji,
mwalimu, wewe kitabu cha Biblia wewe hauelewi.
chukua maiki msomaji. Hiyo ni kifo cha mende, miguu juu, kichwa nini?
chini.
Musa amekufa, Taurati inaendelea kuandikwa. Na wewe unatuambia mwandishi wa kitabu cha Taurati ni Musa, na Musa amekufa. Hivi unaandika ukiwa maiti? Patia huyu Samueli. Samueli, habari ya jioni.
Nzuri.
Samueli, umesema wewe ni Muislamu?
Rudia.
Ha?
Rudia.
Umesema wewe ni Muislamu
Hapana, mimi ni Kristo.
au wewe ni Mkristo?
Ndio.
Mshirika wa kanisa gani?
Anglikana.
Anglikana. Kumbe wewe ni Mkristo wa Anglikana. Unampenda Yesu sana.
Ndio. Kabisa.
Yesu alienda Anglikana.
Wewe bado?
Ha? Yesu alikuwa anaenda Anglikana.
Hapana.
Na wewe ukienda Anglikana unafuata nani huko?
Tunamwabudu Yesu Kristo
Na Yesu anakwenda wapi?
kutoka kwa Mungu.
Yesu anakwenda Anglikana, sawa?
Hapana.
Yesu alikuwa anaenda wapi?
Yesu alikuja kutuokoa.
Sikatai, lakini alikuwa anaingia nyumba gani ya ibada?
Ndio. Alikuwa naomba kokote.
Kokote.
Ndio.
Yaani popote tu akikaa tu anaomba. Hata sisi kuomba tunaomba popote, lakini ibada tunafanyia msikitini. Ibada Yesu alikuwa anafanyia wapi?
Alikuwa anafanya kokote.
Kokote.
Ndio.
Wewe na Biblia nani kweli?
Eh?
Wewe na Biblia nani kweli?
Biblia.
Tuulize Biblia, Yesu alikuwa anafanya ibada kokote? Somaji upo?
Nipo
Ile 16 Luka anza 14.
14. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya.
akaenda Galilaya, habari zake zikienea katika nchi zote za kando kando,
Habari za Yesu zikaenea katika nchi zote za kando kando.
naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao,
Na Yesu alikuwa akifundisha katika masinagogi yao.
akitukuzwa na watu wote.
Mpe maiki. Kumbe Yesu anafundisha wapi?
Kwa sinagogi.
Unajua sinagogi?
Ndio. Ndio.
Ni nini?
Ni kama tempo.
Ni kama tempo. Wewe na mimi na Biblia nani kweli?
Biblia iko kweli.
Msomaji, muoneshe ndugu yetu, Biblia inasema sinagogi ni nini?
Sinagogi maana yake msikiti wa Wayahudi.
Ndio. Hamisi ananiangalia na huzuni kama ni mimi nimwambia shule lachi. Mpe maiki. Sinagogi maana yake nini?
Msikiti ya Wayahudi.
Kwa hiyo Yesu kabila yake alikuwa nani?
Hebu.
Yesu kabila yake alikuwa nani? Myahudi, si ndio?
Ndio.
Akaingia ndani ya nini?
Msikiti.
Akiingia kwa msikiti, dini yake itakuwa dini gani? Samueli alisikia sauti ikimwita, Samueli, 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 Samueli.
Sikuelewi.
Yesu anaingia ndani ya nini? Amina. Ni mimi nimesema na ni Biblia. Angalia vizuri, ni mimi nimesema na ni Biblia.
Sikuelewi.
Wewe unielewi, lakini Biblia inakuelewesha.
Sikuelewi.
Yesu anaingia wapi?
Msikiti ya Wayahudi.
Wayahudi kabila kama hii ni msikiti ya Wajaluo, iko kama ya Kisumu. Hii ni msikiti ya Wajaluo. Dini yao itakuwa dini gani?
Waislamu.
Maana Wajaluo ni kabila, sawa?
Ndio.
Kama vile msikiti ya Wayahudi kabila, wakiingia pale ndani, dini yao inakuwa dini gani? Wanaoingia kwa msikiti.
Islamu?
Kwa hiyo Yesu alikuwa anaingia kwa msikiti, anakuwa nani?
Hapana.
Hapana nini?
Alikuwa Mkristo.
Kwa andiko gani?
Eh?
Nasema hivi, nikisema Samuel, Samuel inaweza kuwa nini?
Hapana.
Kwa sababu Samuel ni nini?
Samuel jina.
Jina la mtu, sawa?
Ndio.
Kumaanisha jina la mtu haliwezi kuwa nini?
Hawezi kuwa sinagogi.
Haiwezi kuwa dini, sawa?
Yeah.
Kitabu cha Mathayo 1:16.
Mathayo 1:16
Mathayo 1:16 inasema nini?
inasema, Yakobo akamzaa Yusufu,
Yakobo akamzaa Yusufu, Yusufu mumewe Mariamu.
Yusufu mume Mariamu, Mariamu aliyemzaa Yesu, Yesu aitwaye Kristo.
Aha. Mpe. Mariamu alimzaa Yesu, Yesu ambaye anaitwa nani?
Kristo
Kumbe Kristo ni jina la nani?
ya Yesu.
Sio nini? Kristo ni jina la Yesu, sio nini?
Lakini
Wewe, lakini imefanya makanisa ikawa mingi Kisumu.
haya ni
Kristo ni jina la nani?
ya Yesu.
Sio nini?
Lakini sisi
Lakini imefanya makanisa ikawa mingi,
si wafuasi wake.
sio dini. Hakuna dini inaitwa Kristo. Kristo ni jina la mtu.
Ndio.
Sawa? Na jina la mtu
Na wafuasi wake wanaitwa,
Wafuasi wake. Mimi sijui, labda wewe uniambie.
sisi ni wafuasi wa Yesu, ndio maana
Wewe ni mfuasi wa Yesu, na Yesu alikuwa anaingia wapi?
ndio
Mfuasi wa Yesu, na wewe unaingia wapi?
msikiti, kanisani.
Yaani wewe utaniambia wewe ni wa ODM na unaonekana kwa wewe utaniambia wewe ni ODM na badala uonekane Orange House, unaonekana Jubilee House.
Sisi tunaomba kanisani,
Tutakuamini vipi? Yesu anaenda msikitini, wewe unaenda wapi?
kwa kanisa.
Ina maana wewe sio mfuasi wa nani? Wewe sio mfuasi wa Yesu, ni mpiga Yesu, piga Kristo mkubwa.
Lakini kanisa ndio Yesu anaabudiwa.
Ha?
Kwa kanisa ndio tunamuomba Yesu na Mungu, ndio
Kwa kanisa ndio mnamwomba Yesu. Kwa hivyo hata ukienda kanisani unaabudu Yesu.
tunamwabudu Yesu, tunamwabudu Mungu kupitia Yesu.
Kwa maandiko gani yanasema hivyo? Unajua ukiabudu Yesu unafanya kazi bure. Upewe maiki 15:7 Mathayo.
15:7 Mathayo
Usiguze hiyo. 15:7.
15:7 Mathayo Mtakatifu.
Ndio. Ukienda kuabudu Yesu wengine wanalia kabisa, unastahili kuwa. Hiyo ni makosa, unaabudu Yesu badala ya Mungu. Unastahili. Unastahili kuabudiwa. Utachomwa. Unaabudu Yesu badala ya Mungu. Yaani leo Wajaluo miaka 100 iliyopita walikuwa Mungu mmoja, Nyasaye asiyekele. Baada ya missionnaries kuingia ndani, sasa ndio huyu Samueli anaabudu Yesu. Ameacha ile Nyasaye. Unakuwa kama wale walikuwa wanaabudu Omweli. Wanasema Nyasaye moja na kumbe ni nyoka. Unaita Mungu Nyasaye, nyoka Nyasaye. Na ikipata njaa wakati wote itafungua mdomo ikumeze. Nasema Omweli ni nyoka mzuri, ilikuwa haikuli watu. Sasa kama anapelekewa mbuzi anameza, atakula mtu wa kazi gani? Omweli alikuwa hali watu kwa sababu alikuwa anakula mbuzi. Anapelekewa chakula na shiba. Nyoka akishiba hawezi kula mtu. Sio kwamba hawezi. Kama Omweli angenyimwa mbuzi hivi, ndio mngejua anajua kumeza watu. Teremka chini.
Enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema,
Ndio. Enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri nabii Isaya kwa habari zenu akisema.
watu hao huniheshimu kwa midomo,
Yesu anasema watu hawa huniheshimu kwa midomo,
ila mioyo yao iko mbali nami,
ila mioyo yao iko mbali nami.
nao waniabudu bure,
Unasikia Samueli, munaabudu Yesu bure,
wakifundisha mafundisho
mukifundisha mafundisho.
yaliyo maagizo ya wanadamu.
Mpe maiki. Kumbe kuabudu Yesu ni maagizo ya kina nani? Ya watu wanadamu. Hakuna mahala Mungu amesema Yesu aabudiwe. Yesu hajasema niabuduni. Yesu anatuambia tuabudu nani? Ila nani? Mathayo. Unaabudu Yesu badala ya Mungu, utachomwa, utakuwa chips, unapikwa huko.
Amen.
Shauri yako. Abuduni Mungu na kuacha hizi dini za roho za uongo na ingine ya uongo. Uongo na tuliona kwanza kazi yake ataibia watu. Teremka chini. Alafu nasema
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno,
alafu anasema ni mtume na amebeba mali ya watu. Teremka chini.
akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake.
Ndio.
Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia.
Huyu ni Yesu anabebwa, anawekwa juu, anaambiwa, anaonyeshwa vitu zote za dunia na Ibilisi. Shetani anamwambia Yesu, haya yote nitakupa ukianguka chini kunisujudia. Teremka chini.
Ndipo Yesu alipomwambia,
Ndipo Yesu alipomwambia Ibilisi, nenda zako Shetani,
nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa,
kwa maana imeandikwa,
msujudie Bwana Mungu wako,
umsujudie Bwana Mungu wako.
umwabudu yeye peke yake.
Mpe maiki. Unasikia haya maneno?
Nimesikia
Tusujudie Mungu, tuabudu Mungu
peke yake,
bila kutumia nani?
lakini tunatumia Yesu,
Tuabudu Mungu peke, Mungu peke.
tunapitia Yesu,
Andiko limesema tuabudu Mungu peke. Wewe subiri, tuabudu Mungu peke.
lakini kupitia Yesu.
Hiyo lakini ndio imefanya makanisa inakuwa mingi, utaenda kuchomwa. Yesu anasema tuabudu Mungu peke yake, nyinyi mnasema lakini. Lakini ni makosa. Inafaa kwanza kukua Waislamu. Dada habari, namkaribisha kwa Uislamu, unasemaje? Karibu uwe Muislamu, tukuite Hadija. Tukusilimishe tukuite Hadija. Hii mambo ya kufuata Ukristo ni balaa. Sikia mtu anaabudu Mungu pamoja na Mungu mwingine, hiyo inaitwa ushirikina. Sasa hiyo wewe unasema, sisi Waislamu tunasema huo ni ushirikina. Yaani wewe unakaa kama mganga ukiabudu Mungu pamoja na mwingine, yaani Yesu pamoja na Mungu, wewe unakuwa kama mganga wa amri, wewe unakuwa mshirikina na siku ya mwisho unaenda motoni. Bwana Mungu inafaa kumwabudu yeye pekee. Samueli.
Na nikuulize, ukichambua Biblia, kuna mahali imeandikwa ati mtu asiabudu Yesu, mtu asiabudu Mungu kupitia Yesu?
Kwani kuna maana imeandikwa uabudu Yesu?
Nimekuuliza tu, ukiabudu kupitia Yesu ni ushirikina.
Andiko. Huu ni ushirikina, hiyo ni kufuru. Mpewe maiki.
Imeandikwa kwa Biblia,
Mpewe maiki kwanza, mimi nimekuambia ni ushirikina. Kwa Biblia imeandikwa aje? 6:9 Mathayo. Unaabudu Mungu kupitia Yesu, huo ni ushirikina. Wewe una tofauti na baniani wanaoabudu ng'ombe. Tena chini.
Basi ni salini hivi:
Yesu anasema basi nyinyi salini hivi mpe.
Baba yetu uliye mbinguni.
Yesu anasema tusali vipi? Tusali vipi?
Baba yetu aliye mbinguni.
Hapo kuna Yesu
Huyo ni Yesu anaomba
anatufundisha tukisali, tusali Baba yetu yuko wapi?
mbinguni.
Hapa kuna kuhusisha Yesu. Tena anasema jina lako litukuzwe, ufalme huu wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Hapo kuna kushirikisha Yesu na Mungu hapo.
Hebu
Hapa kuna kushirikisha Yesu na Mungu hapo.
nadhani Yesu ndiye anaomba
Rudia tena, Yesu haombi hapo, anakufundisha.
Basi ni salini hivi:
Yesu anasema basi nyinyi salini hivi, sio mimi nasali hivi. Samueli, salini hivi, ombeni hivi. Teremka chini.
Baba yetu uliye mbinguni,
Baba wetu uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe.
Samueli. Kwa hiyo nyinyi ndio mnafaa kuomba. Baba yuko wapi?
mbinguni.
Haya, karibia hapa, kae hii kiti. Wewe kijana, usiondoke Samueli. Samueli usiondoke, nataka huyu atoke kidogo. Pishe kijana kidogo. Haya, pita, njoo, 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 njoo. Njoo kijana.
Njoo pande hii.
Kaa hapa kwa wafuasi wa Yesu sugu. Wewe ukifuata Yesu utapotea sana wewe. Ukibaki kung'ang'ania Yesu wa kanisani na Yesu alikuwa msikitini, utachomwa. Patia huyu kijana kieli.
Mimi niko na swali.
Unaitwa nani Omera?
Mimi naitwa Samuel Otieno.
Samuel Otieno.
Leo.
Saa hii tumejaza Samueli juu ya meza. Otieno, swali lako
Swali yangu iko hivi.
ndio.
Wakati Yesu alisulubiwa msalabani, alipotoka pale alipelekwa kaburini. Alafu baadaye vile ilimaliza siku chache wakaenda kumwangalia na hawakumpata. Alafu baadaye alirudi akasema ati nimefufuka, angalieni mkono yangu iko hapa alama. Alafu vile alienda, alisema anaenda, atarudi anachukua watu anapeleka kwa ile maisha ya milele. Sasa hapo niko na swali. Si Yesu alifanya kitendo hapo, si kuna kitu yenye ilionekana hapo?
Sasa tunapozungumza tokea atoke duniani ni miaka 2500 ilipopita, na Yesu yuko mbinguni akiwa hai, alipaa juu na mwili wake, na tunatarajia arudi. Kwa hivyo Yesu hajawahi kufa, hiyo yote hakuna. Na ni Qur'ani inasema hajawahi kufa, ile 157 Qur'ani.
Ile 157.
Yesu yuko hai. Ndio kule kwetu tunasema boyo Yesu, boyo, boyo Yesu, boyo, yuko hai. Usiue Yesu bure.
Na kwa ajili ya kusema kwao
Alafu kuna dereva wa tukutuku pale anateta sana, na yeye hakujali hapa. Huyo dereva wa tukutuku ndiye tungemtaka, anateta sana, ashindwe katika jina lako, shindwe katika jina lako.
rivasaika ashindwe katika jina la tukutuku.
Teremka chini.
Anasema hivi, na kwa ajili ya kusema kwao tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hawakumuua wala hawakumsulubu,
Ndio sisi tume hai. Qur'ani inasema hawakumuua Yesu wala hawakumsulubu Yesu.
bali wamewashia mtu mwingine
Bali walimteua mtu mwingine
wakamdhani Nabii Isa.
wakasulubisha, wakadhani ya kuwa ni Yesu.
Na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa
Na kwa hakika wale ambao wanasema Yesu kafa
wamo katika shaka na jambo hilo la kusema kauawa.
wako na shaka na jambo hilo la kusema Yesu kauawa.
Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili
Ndio wao kabisa hawana uhakika juu ya jambo hili
la kuwa kweli wamemuua Nabii Isa,
ya kuwa kweli wamemuua Bwana Yesu,
isipokuwa wanafuata dhana tu,
isipokuwa wanafuata dhana tu.
na kwa yakini hawakumuua.
Kwa yakini Yesu hakuuliwa. Safari Yesu kufa hakuna. Hebu nione Waislamu wangapi wamefika jioni ya leo. Hii mambo ya kuua yeye kuua Yesu wacheni. Naona nataka ishara ya Waislamu mkono chini. Hebu nione Wakristo wa kweli. Wako wapi? Hakuna. Wako wapi Wakristo wa kweli? Hakuna. Wote wamesilimu hawa. Njoni msikitini tusali pamoja. Tukianzia na huyu bwana msikitini ndani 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 kabisa. Hiyo ni Qur'ani amesoma. Hebu njoo nisalimie. Njoo, njoo karibu Qur'ani sura ya 457. Karibia tu njoo. Njoo ulize swali tukupe majibu. Umeona hivyo? Huyu ashaelewa ameondoka. Haya, tuambie huyu.
Yaani iwaulize, mbona kuna jambo jingine iko kwa Biblia nakubaliana nao, kama vile Yesu anasema Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Uliza. Ndio.
Hiyo mnakubaliana nayo, sio?
Ndio.
Na mbona hii kufufua kwa Yesu hamjakubaliana nao?
Kwa sababu hakuna mahala Yesu amefufuka.
Ziko kwa Biblia?
Wapi sasa? Hatujaona. Waambie Wakristo waje wasaidie, watoe hiyo watubatize. Yesu hajafufuka. Yesu alitaka kuua, lakini Yesu akatoroka. Yaani Yesu alikimbia akajificha. Unajua hivyo?
Hapana.
12:36 Yohana. Yesu alijificha, hawakumuua.
12.
36 Yohana. Yesu alitoroka. Anajua kutoroka sana. Kuna aliye na swali? Yuko aliye na swali ama angependa kuwa Muislamu? Kama una swali karibu ulize swali, lakini swali la msingi ndio nakuja kutuletea usokolopijo hapa. Teremka chini.
Maadamu mnayo nuru, iamini nuru hiyo
Maadamu mnayo nuru, iamini ni nuru hiyo,
ili mpate kuwa wana wa nuru.
ili mpate kuwa wana wa nuru.
Hayo aliyesema Yesu,
Hayo aliyasema Yesu.
akaenda zake akajificha wasimuone.
Mpe. Yesu alijificha asifanye nini? Dada, habari gani? Dada, habari wewe. Jambo, njoo, njoo kidogo dada, tusalimiane. Angalia gari lakini.
Na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe siku ya mwisho. Dada njoo, nakusimamishia gari. Hebu kidogo, hebu kidogo, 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 tulia, tulia, tulia. Njoo, njoo, njoo. Njoo, tulia kidogo. Njoo, njoo, njoo. Njoo, njoo. Ewa. Sawa sawa. Haya, mkaribishe dada. Karibisha dada. Hawa ndio majasiri sasa. Soma hiyo 12:36 alafu patie dada.
Maadamu mnayo nuru,
Maandiko anasema maadamu mnayo nuru, iaminini nuru hiyo,
iamini nuru hiyo. Hayo aliyosema Yesu,
ili mpate kuwa wana wa nuru.
hayo aliyosema Yesu, akaenda zake akajificha wasimuone.
Ndio akafanya nini? Huyo Yesu ameenda mitini, amejificha. Patie dada, ladies first. Usiende Samuel. Habari gani dada?
Salama sana.
Habari ya jioni.
Uko poa.
Mimi naitwa Yusuf, mimi ni Muislamu. Napenda Yesu.
Naitwa Nancy, mimi ni Mkristo.
Ndio. Wewe ni Kristo.
Nampenda Yesu. Yes.
Ehe, una swali la kuuliza Waislamu?
Nina swali.
Ndio.
Nimesikia mkisema Yesu alikimbia, alitoroka.
Alitoroka.
Yes.
Ndio.
Na Biblia inatuambia Yesu hakutoroka,
Alifanya nini?
alisulubiwa, sababu
Maandiko gani?
katika Biblia
Biblia ni kubwa dada.
Yohana ama Luka,
Hiyo unafungu, hebu nikusaidie kwanza. Alikimbia wakati tunatafuta hakukimbia. 7:1 Yohana, sikiliza sasa.
7:1 Yohana,
Mimi nakutafutia Yesu kakimbia, kaingia mitini huyo. Teremka chini.
7:1 Yohana anasema, na baada ya hayo Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya,
Inasema nini? Na baada ya hayo Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya.
maana hakutaka kutembea katika Uyahudi,
Maana Yesu hakuwa akitaka kutembea katika Uyahudi.
kwa sababu Wayahudi walikuwa wakitafuta kumuua.
Pebaiki. Yesu alipojua Wayahudi wanatafuta kumuua, Yesu alitoroka akaenda wapi?
lakini
Galilaya. Lakini nimefanya makanisa ikawa mingi hapa Kisumu.
ni baadaye.
Biblia imesema kwamba Yesu alipojua anatafuta Uyahudi, alienda wapi? Galilaya. Kwa sababu Wayahudi walikuwa wakitafuta kufanya nini? Kumuua. Yesu akatoroka. Ni kama vile nilikuwa natafuta kuuliwa Kisumu, niende Busia.
Hiyo ilifanyika before the crucifixion. Yes.
Kwa andiko gani? Maana hata hakuna before the crucifixion. Maana Yesu mwenyewe hakusulubiwa. Sikiliza maneno ilikuwa vipi? Pewe maiki. 7:32 Yohana.
7:32 Yohana inasema hivi,
Ndio. Wewe dada ukisilimu ukipata buibui mzuri unakuwa smart, unakuta Aisha. Teremka chini.
Mafarisayo wakawasikia mkutano wakinung'unika hivi juu yake.
Wafarisayo wakasikia mkutano ukinung'unika hivi juu ya Yesu.
Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo
Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo
wakatuma watumishi ili wamkamate.
pemaiki. Hao watu wametumwa wakamate nani?
Yes.
Wakimkamata wanapeleka wapi? Msalabani, si ndio? Golgotha. Pemaiki, teremka chini tuone ilikuwaje.
Basi Yesu akasema,
Basi Yesu akawaambia wale watumishi,
bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi,
bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi,
kisha nenda zangu kwake yeye aliyenipeleka.
kisha mimi Yesu naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka.
Mtanitafuta
Mutanitafuta.
wala hamtaniona.
Pemaiki. Yesu anawaambia wale watu
Rivasaika.
Teremka chini.
Wale watumishi wakajibu, hajanena kamwe mtu yeyote kama huyo anavyonena.
Aha. Aha. Mpe. Kumbe walienda bila Yesu, wakaulizwa kwa nini hamkumkamata? Wakasema hajanena kamwe kama anavyonena nani? Yesu. So walishindwa kupata Yesu kwa sababu ya maneno ya nani? Dada Nancy, maneno ya Yesu yaliwafanya washindwe kumkamata nani? Kwani alisema nini? 8:21 Yohana, sikiliza maneno. Alafu wewe kuja mwenyewe hapa. Teremka chini.
8:21 Yohana inasema hivi, 8
Ndio. Inasema nini? Alafu huyu akiwa Muislamu aitwe Muhammad atapendeza sana. Teremka chini.
Basi akawaambia tena,
Ndio. Basi Yesu akawaambia tena, mimi naondoka,
mimi naondoka, nanyi mtanitafuta,
nanyi mtanitafuta,
nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
mpe. Kumbe Yesu alisema anaondoka, watu watamtafuta, watakufa katika dhambi. Sasa kama wewe una dhambi, unaenda na zako peke yako, magunia ya madhambi uko nayo. Dada Nancy, kuwa Muislamu leo uokolewe, ufutiwe madhambi, uko na mengi. Wewe ni mshirika wa kanisa gani kwanza?
Mimi ni Mkristo lakini
Wa kanisa gani Nancy? Mkristo wa kanisa gani?
ndio.
Redeemed.
Yes.
Lazima iwe ni hiyo. Hii. Yohana 1:1, hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Ndio Redeemed.
But I'm not
Imebeba vijana wote Redeemed. Hata Wakatoliki wameanza kulalamika, wanasema Redeemed inabeba vijana wote, maana kule kuna jam season, kila kitu. Kama ni nyimbo kuna zile lali lali patrea, ile unainua kidole moja namna hii. Zingine walikuwa wakiimba Hamisi wakati alikuwa Bobiki. Sikia maneno. So dada yangu, unampenda Yesu? Ha? Unampenda Yesu sana kabisa.
Sana. Yes.
Are you serious?
Yes.
14:6 Yohana anapenda Yesu sana kabisa.
14:6 Yohana
Ndio.
inasema hivi, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Inasema nini? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mpe dada Mike, unaamini hiyo kwamba Yesu ndiye njia, ukweli na uzima?
Naamini.
Wewe na mimi hatuwezi kwenda kwa Mungu mpaka tufuate nani?
Yes.
Petro wa kwanza 2:21. Huyu dada mwambie kwa heri. Teremka chini.
Petro wa kwanza 2:21
2:21. Mzee anaona hatari. Teremka chini.
inasema hivi, Petro wa
Ndio. 2:21.
kwanza 2:21 inasema, kwa sababu ndio mlioitiwa,
Ndio. Aha. Kwa sababu ndio mlioitiwa,
maana Kristo aliteswa kwa ajili yenu,
maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu.
akawaachia kielelezo,
Yesu akawaachia kielelezo.
mfuate nyayo zake.
Patie nasi. Yesu anataka tufuate nyayo zake, sawa? Uko tayari kufuata nyayo za Yesu? Ama leo unapiga Yesu?
Siwezi mpinga Yesu.
Kwa hivyo unampenda, utafuata nyayo zake. Kama Yesu alienda kanisa, twende wapi? Kama alienda kwa msikiti, twende wapi? Tunafuata nyayo za Yesu, si ndio? Tuone Yesu kwanza alienda wapi? Dada, usitoke ukaenda Redeemed bila kujua Yesu alienda wapi. Ila 16 Luka. Sasa wewe ukipotea shauri yako, wa maana ila balaghu mubin. Juu yangu ni kukufikishia ujumbe. Wewe kama huna tabu utafuata, potea mbali shauri yako. Soma andiko.
Akaenda Nazareti,
Yesu akaenda Nazareti.
hapo alipolelewa,
Na ni hapo Nazareti Bwana Yesu alipolelewa.
na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi
Na Yesu siku ya Sabato akaingia katika sinagogi
kama ilivyokuwa desturi yake.
Pelase. Yesu desturi yake, tabia yake, anaingia katika nini?
Sinagogi.
Unajua sinagogi ni nini?
Yeah.
Ni nini?
Church.
Church. Wewe na Biblia na mimi, nani kweli?
Biblia.
Haya, wacha tupate proof from the Bible. Muoneshe nasi asome mwenyewe. Amesema church ndio synagogue. Muoneshe kwa Biblia, hatukuandika sisi. Biblia inasema synagogue ni nini? Naona wakati wa census unakaribia. Aha.
Msikiti wa Wayahudi.
Mpe mic. Kwa hivyo Yesu alikuwa anaingia katika nini?
Msikiti.
Wanaoingia msikiti watu wa dini gani?
No, I'm not sure of that.
I know you are not sure of that, but wanaoingia kwa msikiti, you are very sure wanaoingia kwa msikiti huwa dini gani? Wanaowashiriki misikitini wanakuwa akina nani? Nasi
No, sijui.
Wakristo ndio wanajaa msikitini, wanaoenda msikiti si Wakristo? Nasi Waislamu wanaenda kanisani, si ndio?
Ni wote.
Eh?
Wote.
Wakristo wanaingia wapi? Nyumba yao ya ibada inaitwaje?
Okay, nadhani
Wakristo nyumba yao ya ibada inaitwaje? Nasi sema ukweli, wewe ukuandika Biblia, umekuta imeandikwa. Wakristo nyumba yao ya ibada inaitwaje?
kanisa.
Waislamu nyumba yao ya ibada inaitwaje?
Msikiti.
Na Yesu alikuwa anaingia wapi?
Lakini
Ah, sio lakini ndio imefanya makanisa ikawa mingi. Hii lakini kuna haribu. Kwa hivyo Yesu na wanafunzi wake wote walikuwa wanaingia msikitini. Wewe kanisani unaenda kwa shughuli zako, na wala Yesu hakuwahi kwenda kwa kanisa na hajawahi na hatawahi.
si.
Na Mkristo mmoja atakaye mikono yake iko moja, Yesu ameenda kanisani, hata akachungulia tu akaona lile kanisa mimi nabatizwa hapa. Leo silimu baba uitwe Hadija. Yaani wewe tumemaliza. Ujumbe amepata, karibu sana Nase, ujumbe umepata. Saa hii ukifika nyumbani, ambia baba watoto Yesu alikuwa Muislamu. Kabisa kabisa, anasema hapo tiki. Sawa kabisa. Alafu pale kuna mwingine Jatoga alikuwa anapenda kweli, lakini kwa ajili ya wakati tutapokea hapa, tupatane kesho. Mwende mkahesabiwe majumbani. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
Amen. Amen.
Naombea wagonjwa wetu walio majumbani, Mwenyezi Mungu awape afya. Kuna baba yuko kule niliko mbali pale Ukunda, Mwenyezi Mungu amjalie afya, ampe shifaa, amsahalishie maradhi yake.
Amen. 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 Amen.
Tunawaombea pia, kuna mzee mmoja ako na mtoto mwaka mzima Marekani, ako na mtoto anamtibia pale kutoka Dubai. Mwenyezi Mungu ampe shifaa, amfanyie wepesi, amsahalishie kila lake.
Amen. Amen. Amen.
Naombea pia wale ambao wasiojua Uislamu, Mwenyezi Mungu awasahalishie wajue Uislamu. Pia atupatie ilmu ya kuzidi kulingania ndugu zetu ambao sio Waislamu.
Amen. Amen.
Namuombea Hamisi ako na matatizo, anakaa na mke mmoja kama Mkristo. Mungu ampe mke wa pili, ampe na watatu na ampe wa nne.
Amen. Amen. Amen.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.
Amen.